Maandamano tu ambao pia watu wengi tu wanafuatilia pale katika social media ama pale katika mitandao za kijamii ni maandamano ambayo pia yanaendelea tu kule Tanzania. Kumbuke tu tayari tarehe 9 ni hivi leo, lakini tu sehemu mbalimbali za Tanzania bado hazijaanza maandamano. Lakini taarifa ya polisi kule Tanzania imeweza kutoa taarifa ambayo pia kidogo inatatanisha, baada ya kusemekana tu ya kwamba kuna baadhi ya vijana ambao pia wameweza kulipwa tu kuweza kuchoma nyumba ambao pia ni ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu ambao pia iko upande wa Dar es Salaam, ikisemekana tu ya kwamba tayari wameweza kupata hiyo taarifa kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kuweka usalama sawasawa kwa katika nyumba ambao pia ni ya rais ambaye pia aliyo mamlakani, ambaye pia ameweza kukumbana na makabiliano makali sana ya Gen Z kule Tanzania, ambao pia wanaendelea tu kuweza kuandamana na kuweza kupinga serikali ya Samia Suluhu Hassan. Kumbuke tu maandamano ya leo inaonekana iko imepoa kidogo hivi leo, sio kama yale ya last time ambao pia yaliweza kufanyika siku ya uchaguzi, kwa sababu siku ya uchaguzi inaonekana iliweza kupata serikali ya Tanzania ikiwa off guard kabisa, kitu ambacho pia kilipelekea watu wengi tu zaidi kuweza kufariki, kwa sababu serikali yenyewe haikuwa imejipanga ama haikuwa inatarajia kwamba huenda labda maandamano yangeweza kufanyika Tanzania, kwa sababu watu wengi tu zaidi walikuwa wanafahamu Tanzania ni taarifa ambayo pia ni tulivu, maandamano hayawezi kufanyika, lakini kitu ambacho pia kiliweza kuwashangaza watu wengi tu zaidi. Ndio maana this time round inaonekana serikali ya Tanzania imeweza kujipanga kabisa, na ndio maana hakuna maandamano sehemu nyingi sana za Tanzania. Kuna sehemu tu ambazo pia kidogo watu wanakutana, lakini polisi wako pale, lakini tayari taarifa ya polisi ama jeshi la polisi kule Tanzania limeweza kutoa tu taarifa kuweza kusema tu ya kwamba kulikuwa na mpango wa kuchoma nyumba ya Samia Suluhu Hassan, kama jinsi ambavyo pia nilivyokuambia, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kutoa reactions zao pale katika mitandao za kijamii ama katika mtandao wa Twitter, wakisema tu ya kwamba inaonekana tu labda Samia Suluhu ameweza kuogopa, ndio anajaribu tu kuweza kutishia wananchi wasiweze kutoka ama kujaribu kuweza kutoa allegation kama zile, ndio aweze kupata sababu kuu ya kuweza kuwamaliza vijana, kulingana na taarifa ambazo pia ziko tu pale katika mitandao za kijamii, issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wana macho yao yote yameelekezwa katika nchi ya Tanzania, ambao pia sasa hivi inaonekana bado kabisa kumetulia kabisa, kidogo kidogo tu watu wanakutana, lakini hakuna vurugu kabisa. Hata baada tu ya jeshi la Tanzania kuweza kusema tu kwamba kulikuwa na mpango wa kuchoma nyumba ya rais, bado hajaweza kutoa hizo video ama evidence kamili kabisa, lakini amesema ya kwamba walikuwa tuna tayari wameweza kupata ile intelligent report kuhusiana na hiyo issue zima, ndio maana tu wameweza kuweka security tight kabisa karibu na nyumba zote za rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho pia tunafuatilia pale katika mitandao za kijamii kwa karibu zaidi, kwa sababu ni issue ambayo pia ina concern ama iko concern kabisa East Africa na pia dunia mzima tu, baada tu ya watu kutaka kujua kipi ambacho pia kitaweza kufanyika kama Watanzania wataweza kujitokeza kwa barabara hivi leo kuweza kuandamana kuhusiana tuna issue nzima ambao pia walikuwa wanasema wanadai haki yao, ambao pia Samia Suluhu Hassan aliweza kusema tu ya kwamba haki yao hajui ni ipi wanaitafuta. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.